Bwana, ikiwa hali siyo hali pale Msimbazi baada ya kupokea kipigo cha mabao 3-0 wakiwa ugenini dhidi ya ASEC Mimosas. Sasa hapa kuna majina ya wachezaji ambao msimu huu ama tunaweza tukasema kwamba mikataba yao inakwenda kumalizika. Sasa nyota wa Simba wanaomaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu huu, kwanza yupo Aishi Manula, Josh Onyango wa Kenya, Med Kagere, lakini pia Chris Mugalu kutoka pale DRC Congo, Yasini Mzamiru kutoka Tanzania tunamfahamu, Bernard Morrison Mghana, Erasto Nyoni, Ame Ibrahim, Saidi Ndemla, Hassan Dilunga na Pascal Sergio Wawa Ivory Coast huyo ndio. Sasa kama mambo yakiwa vizuri mambo yatawataitwa mezani na kuongezewa mkataba. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia. Ikiwa bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kutoka Msimbazi tuna taarifa ambayo inatuambia hawa ndo nyota wa Simba ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu, na kama mambo yakienda vizuri, basi mabosi wanaweza wakawaita mezani wakaweza kuongezea mishahara ama kuongeza kandarasi. Na Aishi Manula golikipa namba 1 wa Simba, mkataba wake unamalizika mwezi huu, lakini pia Joshua Onyango beki kutoka pale Msimbazi, lakini pia kutoka Kenya naye pia mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Med Kagere naye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Chris Mugalu pia mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Yasin Mzamiru ama Mzamiru Yasini mkataba wake naye pia unamalizika msimu huu mwishoni. Bernard Morrison, mmoja kati ya wachezaji ambao kidogo amekuwa akionyesha vitimbwi sana uwanjani, sio hapa nyumbani tu, hata kwenye shirikisho, naye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Erasto Nyoni, baba mwenye nyumba naye huyo mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Ibrahimu Ame naye pia mkataba wake unamalizika. Saidi Ndemla japo alitolewa kwa mkopo, mkataba wake unamalizika. Hassan Dilunga ambaye sasa hivi ni majeruhi, mkataba wake nao unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Sergio Pascal Wawa Sultan naye mkataba wake unamalizika msimu huu. Sasa itakuwa vipi? Kazi tuwaachie viongozi wenyewe, wanafahamu ni kitu gani ambacho watakachokifanya. Kumbuka hii ni Talent Online TV, na asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama hiki tu ambacho tumekuandalia kwa updating za michezo na burudani. Usikose kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia hapa YouTube. Mimi sina la ziada, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Hii ni Talent Online TV. Bye bye.